Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna swali linasema hivi kwamba mapenzi huwa yana vipengele vikuu vitatu. Ukivikosa hayo siyo mapenzi, bali ni mapenzi. Kulingana na mtaalamu wa masuala ya mapenzi anaitwa Sternberg, yeye aliwahi kutoa model inasema kwamba ni triangular model of love. Ilikuwa ni tuseme ni pembe tatu za mfumo wa mapenzi, kwamba hizi ukizikosa kwenye maisha yako basi hayo sio mapenzi, ni kama umeingilia vita ambayo itagharimu maisha yako. Kwamba kwa kila mapenzi unayoyajua hapa duniani lazima yawe na vitu hivi vitatu. Na mimi nakushauri kwa kila mapenzi ulionayo ndani ya mahusiano yako, jitahidi yawe na vitu hivi vitatu. Mapenzi yasipokuwa na hivi vitu ni sawa sasa unacheza ngoma isiyo na mpigaji. Sasa hebu angalia hichi kitu. Cha kwanza kabisa lazima iwe na passion au mapendeleo. Na kwenye mapenzi lazima kuwepo na passion. Je, unapendelea nini? Mke wa sampuli gani? Mume wa sampuli gani? Awe aweje? Na hapo huwa tunaangalia vitu vikuu viwili sana sana, ni limerence au uhuru binafsi, lakini sexual attraction, mvuto wa tendo. Je, yule mpenzi ambaye uko naye, je, anakupa uhuru? Je, yule mpenzi uliye naye anakuvutia ukishiriki naye tendo au kwenye tendo una enjoy, unafurahi? Lakini cha pili, angalia kitu kinachoitwa intimacy au undani wa yule mtu. Je, mna undani gani? Au ni mtu ambaye ni mtu tu baki ambaye hamna ukaribu lakini unahitaji naye mapenzi? Sasa hiyo ni hatari sana. Kwa hiyo kwa kila mpenzi uliye naye, kwanza lazima awe na undani kwako, awe na intimacy, awe na ukaribu zaidi kwako. Hii tunaangalia kwamba kuna attachment, yani yupo amejishikiza kwako, closeness, yupo karibu, lakini connectedness, yani tuseme mmeunganika, mmekuwa kitu kimoja. Lakini cha tatu ambacho lazima ukiangalia ni ile commitment, kujitoa. Je, yule mpenzi wako amejitoa kwa namna gani? Na kwenye kujitoa ndo maana huwa nashauri kwamba lazima mhakikishe nyote wawili mna play the same role. Kama ni kujitoa nyote, sio mmoja anajitoa alafu mwingine hajitoi. Na kwenye kujitoa lazima uangalie, je, kuna short terms na long terms. Yani kuna kujitoa kwa muda mfupi na kujitoa kwa muda mrefu. Kujitoa kwa muda mfupi ni pale kufanya maamuzi ya kubaki na mtu. Umemwona ni mwanamke, umemwona ni mwanaume, umekubali sasa huyu nitabaki naye. A decision to remain with somebody. Lakini kwenye long term unaangalia, je, what are shared achievements, plans made with one person another. Kwamba je, mna share mambo gani? Mafanikio gani mna share pamoja? Mipango gani mnapanga pamoja? Je, mmefanya nini wote kwa pamoja ambavyo vinafanya yale mapenzi yazidi kustawi na kuleta matunda chanya? Kumbuka mapenzi ni kitu ambacho ni very very good. Yani kitu kizuri kama kikijua ni yupi mhusika anahitaji nini kwa wakati gani, lakini pia ziwepo shared characteristics. Wale watu wawili uweze kushare haya mambo, passion, intimacy na commitment, yani mapendeleo, undani na kujitoa. Lakini ukiona ni upande mmoja umetoka ukafulfill hivi vitu, lakini upande wa pili ukawa ni reluctant, hauoneshi ushirikiano, basi yale mapenzi hayawezi yakafika mwisho, hayawezi yakafika mbali, na maana pale unakosa core relationship guide, yani unakosa mahusiano yenye afya japo una mapenzi. Asante sana. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. Napenda sana mfanikiwe. Napenda sana muwe na mahusiano mazuri. Napenda sana msiteswe kwenye mahusiano. Thank you for watching.